Hapa kwa feri, mimi mvukaji wa feri. Mimi kama hakuna kulala, mimi navuka feri kila siku. Kuna wakati nilifika katikati ya feri hapo na nilikuwa nikiendesha mwanangu, naendesha. Nikauliza soja, soja, naendesha, naendesha vipi? Nitaenda wapi chooni? Soja kanambia Choo, tumbo imenisumbua.
Hara, choo imemsumbua tumbo.
Tumbo imenisumbua, niko ndani ya feri. Feri haina choo. Ili baki kidogo nijikunie. Wakenya. Wakenya tuseme tu kweli. Hii feri inabeba halaiki ya watu, watoto, wamama, vilema, vipofu. Na jamani, huwezi kuniambia mimi nimefika feri pale dakika 30 na ngojea feri nasikia kuendesha, nimeingia kwa feri nasikia kuendesha. Nitaendesha, nitaenda kuendesha wapi? Nitakunya wapi?
Mimi vile hiyo hapa feri nishavuka muda mrefu sana. Na nishaona shida nyingi wakati tukivuka, ama nishaona wenzangu wakivuka, wamama wakivuka, wazee vilema wakivuka, na shida ambayo mimi napitia na wao wanapitia huwa nauona, kwa sababu mvukaji ndiye anajua shida ya feri. Unajua kuna wengine wanavuka na gari na sisi ni watu wa mguu. Sasa mimi niliona huku feri kwa kibanda tunaweka almost 30 minutes. Na 30 minutes huwezi rudi pale kule nyuma. Na hiyo saa hiyo umesimama 30 minutes pale feri. Hauna hela kwa mfuko na tayari unasikia tumbo inakusokota. Sasa feri ishafunguliwa, umetoka. Sasa hii feri ni sehemu iko na halaiki ya watu wengi. Na unaona wanaume mlango ikifunguliwa tu ni kama jela, tayari mtu ashachomoa ndizi anakojoa pale kando kando. Sasa hiyo sehemu hizo za bahari hapo inanuka mkojoo. Sasa mimi kuna kati pia tumbo ilinisokota kidogo, nikaingia ndani ya feri. Sasa nikajigusa gusa nikasema sijui niende nifanyaje. Kwenda kuuliza soja, sasa nakwambia hapa kuna choo. Sasa nikikaa kando ya reli ya feri nikunie, nitashikwa nifungwe. Kwa hivyo mimi hapa feri, mimi naona MD wa feri wachukue watengeneze choo. Tena sio choo kidogo, ni choo kama choo 10 na upande ule na upande huu. Kwa sababu sio watu wote wavuka wako na pesa.
Kuna baadhi, kwa sababu kuna wengine walikuwa wanaulizana watengeze ndani ya feri ama nje ya feri.
Kote kote wacheze kote kote. Ndani ya feri kuwe na choo na nje pia kuwe na choo, kwa sababu muaro ama kuendesha inaweza kushika ndani ya feri. Sasa utakunia wapi? Usitabidi ususe tu hapo kwa feri. Kwa hivyo hiyo mambo hiyo kama sio hivyo watafute feri, watafute hii inaitwa water bus. Water bus, wachana na feri, watafute water bus. Water bus ile kama ile ambayo itarusinga. Ile iko na choo ndani. Ile unaenda kwa choo unajisaidia vizuri tena fresh. Lakini hii ambayo imeletwa hapa hizi Nyayo ni hii MV Mombasa sijui na gani ile ileta hizo feri mbili. Iko na choo lakini huwezi ruhusiwa kwenda kwa ile choo ndani yake. Huwezi ruhusiwa kabisa wewe mpita njia tuende kwa ile choo. Ile choo ni wa staff na ma security, masoja pale ndani. Lakini mimi mpita njia nisema tunataka kujisaidia pale ndani, hauruhusiwi kabisa. Kwa hivyo mimi mambo na feri pale, mimi natia moyo na naambia watu ambao wanavuka feri tuongee kwa sauti kubwa. Feri ikue, tuletee feri ambayo watoe hii feri walete inaitwa water bus.
Water bus.
Water bus ni ile kama ile ya kwenda Rusinga kule, ile iko na choo ndani, na tena huku nje tena huku watengeneze vyoo huko juu tena watengeneze vyoo, inaitwa public toilet ya wavukaji wa feri. Uko na jambo lingine la kusema?
Yes, ni hilo hilo tu labda, kwa sababu niliona umeiweka pale na watu wameweza kuipongeza sana. Hey, guys, we are at Mama Ngina, tulikuwa tunapiga story sana na watu hapa wakazi hapa, kuangalia jinsi watu wana behave, jinsi watu wamevalia magwanda mekundu. Sababu ni siku ya Valentine yenyewe hiyo. Nimekuwa ni mwanadada amesema yeye alikuwa yeye ni self love. Naona amenunua nunua maua hapo, amenunua maua lakini hii si self love hii, anatu enjoy huyu. Si self love. Amenunua nunua maua hapa. Alafu kukakuwa na wengine wakaanza kukashifu pale wakasema Valentine imeharibiwa jina. Watu wanaweza kuharibu ndoa zao kuhusu singizio ni Valentine, mtu anaweza kupeleka maua kwa mpango wa kando. Kama wewe pale hapo kwenye comment section, hebu tuelezee unaifahamu vipi Valentine? How do you understand the word Valentine? Let us meet in the next episode. Bye bye.